Vipi? I hope mko poa. Yeah. Napenda nitumie muda huu kuomba samahani kwa wale wote ambao nimewahi kuwakwaza kwa kujua au kwa kutokujua.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Irene Uwoya ni moja kati ya ma celebrity wa kike na mwigizaji ambaye kiukweli ni mtu ambaye hana mambo mengi, ni mtu mpole, ni mtu ambaye yuko low key sana, sio mtu wa madrama sana. Kwa hiyo unapomsikia hapo akiongea unaweza kunajiuliza ni kitu gani kimetokea, unaweza kunajiuliza ni kitu gani kimempata, kwa sababu amerudi kwenye hali yake kama ambavyo yeye yuko, ambayo ni hali ya upole, hali ya kuwa mtulivu, hali ya kuwa humble sana. Unaweza ukajiuliza ni kitu gani hasa kimempata Irene Uwoya. Na Mechiwa amekuwa akiongea na mashabiki zake na akijaribu kuelezea story ni kitu gani kimetokea, lakini kiuhalisia ni kwamba kuna kitu ambacho kimemkuta kwa sababu alikuwa kwenye mazingira ama katika hali ambayo yeye alionyesha kitu fulani kwa shabiki yake ambacho yeye baadaye amekuja kukijutia na vitu kama hivyo, na baadaye anakuja kuomba msamaha. Unaweza kumsikia.
Na binti mmoja aliniomba kupiga picha na sikuweza kupiga naye picha, nilishindwa. So niliona kwenye uso wake the way ambavyo alikuwa amejisikia vibaya na nini, ile kitu baadaye kiukweli ilinisumbua na ilinitesa, na mpaka naamka leo asubuhi naenda kanisani ilikuwa bado inanisumbua.
Kwa hiyo sababu hasa ya Irene Uwoya kukaa chini na kuwa hivyo na kuamua kuzungumza na mashabiki, kuongea na umma ni kwamba anasema kwamba alimkatalia mmoja ya shabiki ambaye alimuomba kupiga naye picha akamkatalia, lakini baadaye aliporudi nyumbani roho ikawa inamsuta kwamba da, nimemkatalia binti wa watu kwa sababu alitaka kupiga naye picha, na inaonyesha kama kabisa imemuumiza kutoka moyoni kwamba ingewezekana ningepiga naye picha, lakini ni kwa sababu tu ya hali fulani na yeye kama binadamu alikuwa nayo, labda mood na vitu kama hivyo ndio vilivyomzuia asiweze kupiga naye picha, lakini roho imemuuma kwamba yule binti alijisikia vibaya, yule binti alijisikia mnyonge, alijisikia kama pengine ametengwa, amebaguliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo, je, Irene Uwoya alifanya nini na aliamua kutafuta namna gani ya kumtafuta pengine?
Inanisumbua. Nikaona nifanye hii video kwa sababu sijui pa kumpata au pa kuonana naye, na kama akibahatika kuisikia nitafurahi sana. Naomba anisamee, na kama kuna mtu yoyote ambaye imewahi kutokea hicho kitu kukutana na mimi kuniomba picha nikakataa, au maybe labda unaweza kumjibu mtu kitu kibaya, naomba pia anisamee.
Lakini tunaweza kujiuliza ama unaweza ukajiuliza kwamba ni kitu hasa gani ama ni kitu gani hasa ambacho kilipelekea hasa Irene Uwoya kumkataa shabiki huyo kupiga naye picha. Ni kitu gani kwa kinamuendesha kichwani wakati huo? Labda pengine ni mawazo gani ambayo alikuwa nayo kichwani, ama ni sababu gani haswa ambayo ilimshinikiza? Kwa sababu mpaka mtu anakuja kujutia, maana yake hapo mwanzo inawezekana hakukuwa na sababu kubwa ya msingi kwake, ama pengine kama ilikuwa ni sababu kubwa ya msingi kwake, lakini kwa nini angeshindwa kutafuta namna nyingine yoyote ya kwamba ahakikishe anapiga picha na shabiki yake? Kwa sababu Irene Uwoya anaonekana yuko very real, yuko real sana, anaonekana yuko kwenye uhalisia, watu anavyoelezea mwenyewe unaona kwamba unakuwa emotion, unakuwa kama unapatwa na hisia fulani. Sasa hapa anaeleza
sababu kuna mood fulani ambayo unakuwa nayo inakuchanganya. Sometimes unaweza kumjibu mtu kitu vibaya, lakini sio kwa kutaka, inatokea tu, inakuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo naomba watu waelewe na naomba waelewe kwamba sifanyi hivyo kwa makusudi, au sometimes ikitokea hivyo haiwi kwa makusudi, ni kwa sababu nakuwa na muda huo na vitu vingi sana vinanisumbua kichwani. Kwa hiyo inatokea kwamba unafanya makusudi, inatokea tu kwamba kuna muda unakutana na shabiki yako anakukubali sana, anatamani kuongea na wewe au kupiga picha na wewe, unajikuta labda muda huo yani una vitu vinakusumbua, kwa hiyo unashindwa kuongea naye au unashindwa kupiga naye picha. Haiwi kwa makusudi kiukweli, inakuwa ni bahati mbaya, kwa sababu muda huo unakuta mtu na vitu vingi vinakuvuruga, kuna vitu vingi vinakuchanganya, kwa hiyo unajikuta tu yani hauko sawa. Na naamini mnaelewa, kwa sababu hata nyie Hivyo vitu vinatokea kwa sababu sisi wote ni binadamu. Tunachotofautiana sisi ni ile tu kwamba sisi ni wasanii au nyie sio wasanii. Kwa hiyo vingine vyote vilivyobaki ni vya kibinadamu, ni vya kawaida ambavyo vinamtokea mtu yoyote. Kwa hiyo nichukue muda huu kuomba samahani kama kuna mtu yote ambaye imewahi kumtokea kukutana na mimi ikatokea hivyo, naomba anisamee, naomba samahani kabisa, deep down my heart naomba samahani kwa sababu sifanyi kwa makusudi, inatokea tu bahati mbaya, muda huo nakuwa siko kwenye situation nzuri. Kwa hiyo naomba mnisamee, mimi ni binadamu nakosea. Na niseme tu kwamba kuomba msamaha sio ujinga, na kama kuna mtu ambaye unahisi umewahi kumkwaza au kuna mtu umewahi kumkosea, ni vizuri ukamwomba samahani ili upate amani ya moyo. Mimi binafsi nikimkosea mtu nikashindwa kumwomba samahani au nikashindwa kuwa naye vizuri, nakuwa ni kitu ambacho kinanitesa, kinanisumbua sana mpaka nifanye hivyo. Kwa hiyo ili nipate amani ya moyo wangu. Kwa hiyo nakushauri na wewe, kama kuna mtu umewahi kumkosea au kuna kitu umewahi kufanya kwa mtu kibaya na unahisi labda yule mtu hajapendezwa nacho, ni vyema ukamwomba msamaha ili upate amani ya moyo, maisha mengine yaendelee. Jamani, nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba mnisamee popote ambapo nitakuwa nimewakaza.
Mpaka hapo nadhani kuna mastaa wengine wanacho cha kujifunza kutoka kwa Irene Uwoya kwamba ukiwa celebrity, ukiwa mtu mashuhuri, ukiwa ni mtu star, sio kwamba inaondoa ubinadamu wako, sio kwamba inaondoa ile fikra ya utu kwamba kuna wakati wewe unabaki kuwa binadamu yule yule. Kilichobadilika hapo ni status tu kwamba wewe ni msanii, ni mtu mashuhuri ama ni mtu maarufu, lakini unapomkosea binadamu mwenzio basi unaweza kujirudi nyuma. Kama umekosea unaweza ukarudi nyuma na ukatambua kosa lako na ukaamua kuomba msamaha kama hivi ambavyo Irene Uwoya amefanya. Ni swala la kibinadamu, wala si swala la kusema kwa sababu wewe una fedha nyingi, kwa sababu wewe ni maarufu, kwa sababu wewe ni mtu mashuhuri, ni kwa sababu wewe una kila kitu na vitu kama hivyo. Sio hivyo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.